Sokwe Hamadi
Kocha, njoo kocha.
Njoo kocha.
Furahisha, hongera kwa ushindi, hongera kwa ubingwa wa PST.
Ingia mwanasheria kidogo hapo.
Mpinzani anasema atarudi kwa ajili yako.
Mimi namkaribisha karibu. Kwanza ni Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mimi napenda kuwashukuru Watanzania wote waliokuja kunisupport, akishiriki diwani wangu, au sio na kocha wangu, baba yangu, yani kocha wangu Pela ndio kila kitu, akishirikiana na J Smart baba Shop. Kusema kweli, Fei, yani kuongea siwezi kama vipi. Baadaye mkinitafuta nikishatulia tutaongea vizuri. Yani hapa sina cha kuongea kwamba Watanzania walikuwa wanachonidai nimemaliza.
Mwambie tutaita waandishi ofisini, tutawapa press. Pressure ilikuwa kubwa.
Kabisa. Furahisha, Enoch Phiri amekuja Tanzania kwa mara ya 4, sasa hivi ni kwa mara ya 5. Wewe ndio tunaweza kusema ndio umekata utepe, watoto Waswahili wanasema hivyo. Hii inakupa taswira gani na inakuongezea nini kwenye kari yako?
Mimi niliwaambia kwamba kapiga wengine mimi furahisha AKA mfupa wa sokwe. Kwa hiyo huu ni mfupa wa sokwe, wameushindwa watu ujue ataweza yeye. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania walichokuwa wananidai wao au sio bwana, mimi nimwajibu kivitendo.
Ya. Kocha, tupate neno lako vile vile.
Sina deni.
Ushindi huu mmeupokeaje?
Kabla hajaenda kwa kocha kidogo, tumalizane kwa na Furahisha. Furahisha, wakati unajiandaa kwa pambano dhidi ya Enoch Phiri ambaye anajulikana ni mpinzani ambaye alikuwa anafanya vurugu nyingi sana kwa wapinzani wengi. Maandalizi yako, watu kama alikuwa anatia hofu kubwa sana. Maandalizi yako hebu tupe kidogo, yalikuwaje?
Yaani shabiki ajibiwi, kujibiwa kwake ni vitendo kama hivi.
Safi sana.
Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa najiandaa, watu wakiongea sana mimi siwajibu. Mimi langu nakaa kimya na kocha wangu na uongozi wangu wote kwa ujumla, lakini nikishirikiana na diwani wangu, au sio bwana, tulikuwa tumetulia, jamaa furahisha, fanya kazi, fanya kazi. Wewe usiwajibu mashabiki, kazi yao kuongea, usiwajibu chochote, wewe utakuja kuwajibu kwenye ulingo. Ndio kama kile nimeshwa. Kwanza jamani, mimi nataka kushukuru kwanza kocha, ndo kila kitu, Pela.
Kabisa. Chuma hiki.
Yani yeye ndo mifumo yote. Kwa bwana Friend Gym pale Temeke Sudani pale nao wanahusika.
Mkurukazingwa.
Yaani watu wazuri.
Wakati unajiandaa kwenye ile pambano, ulitegemea mapokezi ya mashabiki jinsi ambavyo walikuwa na kupokea pale kwenye huko jukwaani pale ulingoni, mapokeo yao jinsi ambayo yalikuwa?
Shabiki kusema kweli ni kigeugeu. Kusema kweli. Pale ningepigwa kama walivyokuwa wanatuma message zao 1 2 3. Kwa hiyo mimi hapa sijataka kuonyesha udhaifu, nimwadhirishia Watanzania kwamba wao mimi nifurahisha sawa wanijui, watanijua pale kwenye ulingo, kwa sababu wengine kwa sababu wanijui. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja kuwaonyesha pale na kocha wangu Haji Pela na management yangu kwa ujumla yote, yani na diwani kwa husika. Bwana na mwanasheria wangu ni naye. Kwa kila kitu kimeenda sawa. Watanzania hawanidai.
Mwambie meya yetu atemeke, meya wetu atemeke, tunakushukuru.
Meya wetu Atemeke naye kahusika, tunashukuru sana.
Mkuu wetu wa wilaya tunakushukuru kwa support yako.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye tuna yani diwani naye tunamshukuru wewe bwana.
Diwani wetu tunakushukuru. Nguvu zenu sisi tumefanya leo tushinde.
Kabisa Kocha, tupate maneno mawili kutoka kwako.
Kocha bwana, mimi na kocha, mimi nalia na kocha.
Kuanzia mwanzo hadi mwisho, tekniki ulitumiaje na udhaifu ulikuwaje mpaka game imekuwa laini kama unanawa siku ya leo?
Mimi namshukuru Mungu, mimi ndio kocha wake Furahisha kama anavyosema Haji Pera. Nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Mimi nilimwambia tu ndugu yangu Phiri kwamba saa ukutani huwa haivaliwi mkononi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kashindwa kuvaa saa ukutani mkononi. Na yenyewe mmeona pale tumempiga, nashukuru. Naona bwana tumepata kampani kubwa, tuna meneja wetu hapa. Namshukuru, tuna diwani wetu na mwanasheria wetu yuko hapo. Kwa hiyo tumeshukuru kwa support kubwa, tumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepeperusha bendera yetu vizuri, mwenyewe kaona hatuwezi kupigwa na Malawi. Mimi namwambia tu mkuru kazingo nzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu, mwenyewe kaona kashindwa kukumbatia mbuyu.
Kocha mpinzani ni mfupa wa soko, tunaweza kusema hivyo. Amekuja Tanzania mara ya 4 na sasa hivi mara 5 mmemkalisha nyinyi.
Kwa soko nyinyi.
Mnaiona nyinyi, mnaiona wapi Yombo Dovya Boxing Club kwa ushindi huu?
Mimi namshukuru Mungu, nyenyewe mmeona, lakini sisi tunamwambia mfupa mgumu kwetu sisi nyama. Nyenyewe mmeona ni kifiri nyama tu. Nyenyewe si muona palikuwa ninaogelea ninapigwa kwa tunapiga begi. Yaani pale kwa hatuchezi kwa sababu tunaona kama tunalipiga begi tu. Tunalikwepa, tunalipiga, tunalipiga. Tukisimama tunasimama nao tunalipiga. Nyenyewe mmeona. Kwa hiyo mimi tulimwambia tu, umeona? Asidharau tumbo. Sasa akinunua tu nani? Asidharau miguu ya kuku ndio alibeba mboga. Yeye mwenyewe akaona.
Na akinunua utumbo asiogope nzi.
Akinunua tumbo asiogope nzi. Nzi wenyewe amemvamia na yeye mwenyewe kaona.
Sawa kocha.
Tumazishi.
Ndio kocha, wakati Furahisha anaingia kwenye raundi ya kwanza mpaka ya pili, watu wanajua Phiri huwa anatumia manguvu na anapiga ngumi kubwa nzito. Kuna wakati ambapo Furahisha alikuwa anapiga ngumi zinamfikia Phiri, lakini alikuwa hawezi kumaliza. Nini ambacho ulikuwa unamwambia nje wakati ametoka ndani?
Sisi tulimwambia kwamba kwanza asishindane naye. Kwa sababu akishindana naye yule ndio mchezo wake. Yule hajui kucheza, anajua kupigana.
Sisi tunajua kucheza. Nikamwambia yule cheza, usipigane naye. Kwa sababu ukipigana naye utapoteza nguvu nyingi zisizokuwa na akili. Sababu pale hakuna boxer.
Ndio.
Ile ni tuseme sijui mfulamereka, sijui bulldozer. Sasa kaambia usishindane naye, tumia akili, piga kwa akili tu. Na nyenyewe mmeona pale, taongea anasimama, analishosha pale, akitoka analipiga, analipiga. Nimepoteza uelekeo kwa kweli, leo wenyewe mmeona.
Yeah.
Umeona angalau Watanzania walikuwa hawaamini kwa sababu wengi hawamjui Furahisha.
Ndio.
Umeona wala hajui Mbadofi, hatuvumi lakini si tumo.
Kabisa.
Umeona, like kwa hiyo leo tumezishia, tunashukuru. Sisi tunaomba mapromota, yani ile mifupa migumu ndio atupe sisi.
Kabisa.
Umeona, sisi ndio tunaitaka ile.
Sisi tunaishi nayo. Sisi tunaishi nayo.